Yes, Heavyweight wekundu wa Msimbazi Simba leo wanapepetana na Tanzania Prisons. Kwa namna ambavyo timu zote mbili unazitazamia, unadhani mwalimu Fadlu Davids atatoka kinamna gani kwa maana ya kikosi, tukianzia na eneo la goalkeeping kwa maana ya mlinda mlango,
Hapo kwenye eneo la goalkeeping of course hamna mpinzani, ni Musa Pinpin Kamara hapo ataanza, na nategemea kuona kama Musa Pinpin Kamara hatopata majeraha yoyote au excuse yoyote itakayomfanya kutokuwa kwenye sehemu ya kikosi, basi nategemea kumuona kwenye michezo yote iliyosalia ya ligi kuu, kwa sababu ndo goalkeeper namba 1 kwa sasa hivi na goalkeeper tegemezi. Kwa hiyo Pinpin Kamara ataanza hapo dhidi ya Tanzania Prisons.
eneo la fullback right kwa maana ya beki namba 2?
Beki namba 2 ni Shomari Kapombe, umenielewa? Ya Shomari Kapombe amekuwa na mwendelezo mzuri sana wa performance, na kwa sababu huu mchezo unakwenda kuihakikishia Simba kurudi kwenye kilele cha ligi kuu, basi kuna possibility kubwa mnyama akaanza na kikosi chake kizito zaidi. Kwa hiyo tunategemea kuona Shomari Kapombe akianza kwenye huu mchezo.
Yes, eneo hili tumekuwa tukishuhudia mabadiliko ya mara kwa mara. Eneo la beki nambari 3 Valentino Nouma, Mohamed Hussein Zimbwe, unadhani mwalimu anatokaje eneo hili?
Yeah. Of course kwenye eneo la fullback namba 3 atacheza Mohamed Hussein, hakuna namna, kwa sababu unajua Valentino Nouma ni mchezaji mzuri sana, lakini Mohamed Hussein ana offer vitu vingi zaidi tactically kuliko Valentino Nouma. Manake tactically, manake jinsi ambavyo ana drive team, jinsi ambavyo anaelewana na safu yake ya ushambuliaji, especially anapokuwa kwenye maeneo ya juu zaidi, anapokuwa amefanya zile overlapping runs, anakuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga cross, lakini sio tu cross, lakini kuna muda mwingine amewin penalty huyu. Nafikiri unakumbuka ni katika mchezo, kuna mchezo aliwin penalty. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kufanya movement ndani ya box, lakini kama haitoshi pia na amefunga pia bao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana ability kubwa kiufundi, jambo ambalo litamfanya kuweza kuanza kwenye mchezo huu.
Eneo la beki wa kati kwa maana namba 5 na namba 4.
Of course hapo partnership ya Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza itazidi kuendelea, kwa sababu ni ndo tuseme ndo partnership ambayo kocha anaiamini zaidi.
Eneo la kiungo kwa maana namba 6 na namba 8.
Of course namba 6 ni Yusuf Kagoma. Unaelewa? Ya Yusuf Kagoma. Nafikiri kazi yake haihitaji kuzungumzia sana jinsi ambavyo amekuwa aggressive kwenye kupokonya mipira, jinsi anavyo win zile duels, jinsi ambavyo amekuwa akikata umeme na nini. Ni mchezaji ambaye anahitajika sana kuilinda ile safu ya ulinzi. Kwa hiyo Yusuf Kagoma atakuwa mchezaji anayeaminiwa kwenye hilo eneo.
Nambari 8.
Fabrice Luamba Ngoma atacheza hapo. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana wa kupiga zile pasi ambazo zinakata mistari, wenyewe wanaita break line passes, ambazo zina stimulate moja kwa moja mashambulizi, yani zinakuwa zinatengeneza sana mashambulizi kupitia eneo la katikati, kwa sababu mind you, Simba ndio timu ambayo inaongoza kwa kutengeneza mashambulizi yake kupitia eneo la katikati ya uwanja takriban kwa wastani wa asilimia 48.3. Na ukichunguza Fabrice Ngoma ndo amekuwa akianzisha hizo threat ambazo akipiga zile pasi zake zinamkuta moja kwa moja Jean Charles Ahoua au akina Mpanzu eneo la katikati ya uwanja, na zinaenda kuzalisha hatari ya moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana fit sana kuanza kwenye eneo la namba 8 hapo ya.
Yes, kwa maeneo ya pembeni sasa kwa maana ya mawinga, kwa maana nambari 7 na nambari 11 tunakwenda na nani?
Nambari 7 hapo kwanza ndo mechi ya Ladack Chasambi kubounce back, manake katoka kufanya mistake, umeelewa? Kwa hiyo tunategemea kuona anarudisha confidence yake katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, umeelewa? Kwa hiyo naamini kocha atampa nafasi ya kucheza na ataweza kurekebisha kile ambacho alikifanya katika mchezo uliopita, na naamini kuna muda alipitia maneno fulani ya kumjenga kisaikolojia na kumpa ile nguvu ya kumwambia kwamba haya makosa ndo atakufanya wewe kuwa mchezaji mkubwa siku za usoni. Kwa hiyo atacheza Ladack Chasambi kwenye nambari 7. Nambari 11 nategemea kuona Elie Mpanzu kwa sababu katika mchezo uliopita ali display man of the match performance, ingawa hakuweza kupata man of the match, lakini katika mchezaji wa Simba ambaye aliperform vizuri zaidi kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ni Elie Mpanzu ambaye alitengeneza nafasi mbalimbali, lakini ndo haikuwa siku ya Simba na zile nafasi nyingi ziliweza kupotea. Kwa hiyo Ni mchezaji ambaye ameshaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha mnyama na nategemea atakuwa na threat kubwa, either ata assist au kufunga bao yeah.
Kwa eneo la nambari 10 na nambari 9 tunamalizaje?
Nambari 10 bana hapa ni Jean Charles. Jean Charles Ahoua, MVP mtarajiwa huyu, atacheza hapo kwenye namba 10, na kwenye eneo la namba 9 umenielewa, atacheza Leonel Ateba. Umeelewa, kwa sababu ametoka kwanza kufunga bao katika mchezo uliopita, bao pekee, na amekuwa akidisplay performance nzuri, ingawaje katika mchezo uliopita naye ni miongoni mwa wachezaji waliokumbana na lawama, especially alipozuia ile attempt ya Dese Mukwala dakika za jioni kabisa. Lakini tunaweza tukasema ni siku ambayo haikuwa ya Simba kwa sababu yeye kama yeye aliweza kufunga bao, lakini ndio hivyo halikuweza kutosha kuipa Simba ushindi. Kwa hiyo tunaamini Leonel Ateba ataanza katika mchezo huu na hicho ndio kitakuwa kikosi cha mnyama Simba kitakachomkabili Tanzania Prisons.
Yes, hivyo tu wakati umetaja hicho kikosi, jina ambalo lipo masikioni mwa wanasimba ni Kibu Dennis Kibu Denga ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita. Labda Simba wanamkosa Kibu kwenye mchezo huu, kuna mapungufu yale ambayo tuliona kwenye mchezo Fountain Gate, tutarajie kuyaona au tutarajie mabadiliko zaidi?
Of course mapungufu, unajua Kibu anachokiofa, kila mchezaji ana technical ability yake. Kwa hiyo mapungufu yanaweza akazibwa kimfumo, umeelewa? Ya, kwa hiyo kwa upande wa Kibu Dennis of course akikosekana kwake kuna vitu vinapungua kwenye timu, especially kwenye maeneo ya offensive. Umeelewa? Kibu ni mchezaji mwenye kasi, kwa hiyo pindi ambapo timu inatoka nyuma kwenda mbele, kama Kibu yupo, kuna assurance fulani ya speed inaongezeka kwenye final third. Lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kudrive mpira, kukokota mpira na kujaribu kuingia kwenye maeneo ya hatari. Anaweza asikuguarantee mabao wala assist, lakini atakuguarantee eneo la kutengeneza nafasi nyingi ambazo zinaweza zikazalisha mabao kupitia wachezaji ambao wanafunga. Lakini ni mchezaji ambaye pia anakuguarantee kuilazimisha timu pinzani kudefend muda mwingi wa mchezo, kwa sababu ana ile ability ya kudrive team kubaki eneo lake, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kushambulia, ana kasi na kuwafanya wale madefenders wa timu pinzani kukaa muda mwingi na kumfikiria Kibu Dennis. Umenielewa kwamba tunamzuiaje huyu na vitu kama hivyo. Na unajua ukishakuwa na wachezaji, kwa sababu yeye anaenda kuongeza tu, kwa sababu sio kwamba ndio yuko peke yake. Elie Mpanzu ukijumlisha pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye ana uwezo wa kutengeneza mpira, kama ataona kuna space kubwa ya kufanya hivyo, basi kuna possibility timu pinzani ikajaribu kufinya zile space ili Jean Charles Ahoua asiweze kuwa na madhara, lakini kufinya pia space ili Kibu asiweze kupata nafasi ya kukokota mipira pamoja na Elie Mpanzu. Hicho ndio kitu ambacho atakiongeza, lakini kutokuwepo kwake kunamfanya Ladack Chasambi awepo, ambaye naye pia ana technical ability yake, ana uwezo mzuri wa kukokota mpira pia, especially maeneo ya kati, lakini ni mzuri sana wa kuprovide, ana create, creativity level ni kubwa. Nafikiri ni mchezaji pekee ambaye ameweza kutoa assist tatu, hat-trick of assist katika, nafikiri ni katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, aliweza kutoa assist tatu. Kwa hiyo pia naye ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kucreate, ila tu tofauti ni kwamba kwenye maeneo ya pembeni Ladack sio mtamu sana kama anapokuwa Kibu Dennis, ila ni mchezaji ambaye mara nyingi anapenda kuchezea ndani kwenye maeneo ya nusu nafasi au kwenye eneo la katikati ya uwanja na kuweza kucreate. Na zoni yake ambayo amekuwa akipenda zaidi kutengeneza magoli ni zone of 14, manake ni eneo dogo lililopo mbele ya box la timu pinzani. Kwa hivyo naona ni linaweza pengo lake likazibwa kimfumo, kwa sababu kama maeneo ya pembeni ma fullbacks wana overlap bana, na Chasambi yeye ni mzuri naye kuchezea ndani. Kwa hiyo anawapa nafasi yeye kucheza ndani na ma fullback kuoperate maeneo ya pembeni, kunakuwa kuna uwezo mzuri tu wa Simba kutengeneza nafasi na kufunga mabao.
Utabiri wako?
Utabiri hapo bana, Simba Sports Club kesho anashinda kwa clean sheet. Umeelewa? Anashinda kwa clean sheet, manake anaweza akashinda kuanzia mabao mawili na kutakuwa kuna clean sheet na predict kama kutatokea set piece ambayo inaweza ikazalisha bao, either indirect free kick au direct free kick ambayo itazalisha second ball, itakaweza kuzalisha bao kwa staili hiyo. Hicho ni kitu ambacho nakitazamia katika mchezo wa Simba.